Kuna wakati viongozi wakitoa kauli tunachukua muda kuelewa, na kuna wakati tunaelewa papo kwa papo. Sasa mimi ni miongoni mwa watu ambao naweza kuwa shahidi wa kwamba sasa naanza kuelewa. Mimi ni miongoni mwa watu ambao naanza kuelewa kwa nini Mheshimiwa Rais ilifika hatua akatamani kuchukua jeshi liingie uwanjani licheze mpira warudi kambini. Jana tumepata kipigo kwenye timu yetu ya Serengeti Boys, lakini kumekuwa na maswali mengi. Moja ya swali kubwa ambalo tunaweza kulisema, achilia mbali ya mambo ya kocha kabadilisha tena timu, wale waliofunga siku ile mpaka manne leo hawakuonekana kwenye timu, kabadilisha golikipa, alishaanza kujifunza. Kuna maneno mengi yanasema katika namna tofauti tofauti. Lakini moja ya kitu muhimu sana ambacho sisi tujifunze, hatutaki kuwekeza kwenye michezo, lakini tunataka matokeo makubwa. Hizi nchi tunazoshindana nazo hizi zimewekeza vizuri kwenye michezo. Wale wa Nigeria wale kila mwaka wanauza wachezaji wadogo wadogo kwa sababu wamewekeza kwenye academy. Sisi hatuna. Kwa haya mashindano ya AFCON yanayoendelea, matokeo tunayopata Serengeti Boys yatuonyeshe sisi wapenzi wa michezo kwamba tunahitaji kuwekeza zaidi kwenye michezo. Sasa angalia, tuna under 17 matokeo tumeyaona, lakini pia tuna under 20 matokeo tuliyaona, lakini pia tuna hizi timu zetu za taifa na hivi vilabu vyetu. Ni wakati wa Watanzania kuonyesha vipaji vyetu, lakini kushikamana kutengeneza investment ya uhakika kuanzia mapema. Nyinyi mnafahamu ya kwamba Serengeti Boys ndio sasa hivi kila mwananchi anahangaika kuanza kuipenda kwa sababu ya kampeni tunaendelea nayo. Na kama mnavyojua, Taifa Stars ilikuwa ni kurudisha kwa timu ya wananchi ili wananchi waione ni timu yao. Wengi tumebaki kwenye timu ya Yanga, tumebaki kwenye timu ya Simba, jambo ambalo linaua vipaji vingine. Niwape mfano mmoja mdogo tu. Manchester ambaye juzi imecheza na Barcelona, kutolewa kwa Manchester, lakini imekuja kugundua ya kwamba kwenye hiyo ligi Uingereza ina zaidi ya timu 5 zilizoko kwenye huo mchezo. Sisi tukitumwa pahala tunakuwa na timu hiyo moja. Jana wa Man City wametoka sawa, lakini Liverpool imeingia, bado Manchester inabaki kama taifa linaloendelea kushindana kwenye kutafuta ushindi wa kupata mashindano yaliyokuwa nayo. Mimi nawaombeni tu wananchi, tusikatie tamaa. Serengeti Boys wamejitahidi, vijana wanajituma, lakini ili wafanye vizuri zaidi tuendelee kuwapa moyo na tuhakikisha kwamba tunawekeza mapema zaidi. Rai yangu, na nimeandika leo kwenye Instagram yangu, ninaomba Mungu atusaidie angalau tuuze hata mchezaji huyo mmoja na sisi wa kwenda kwenye hizo timu zingine kubwa kubwa, kwa sababu mawakala wote wa timu kubwa duniani wako Dar es Salaam, wako kwenye uwanja wa Azam, wako kwenye uwanja wetu wa Mkapa, wanaangalia vijana. Mimi natamani angalau kufungwa, jamani, tufungwe sie. Wenyeji wa mashindano ni sisi. Hata kuuza mchezaji mmoja tushindwe. Juzi hapa wa Nigeria wameshauza wachezaji wao wawili na timu zingine zinaendelea kuuza. Mimi naamini ya kwamba mpaka mwisho wa mashindano haya tunaweza kufanya vizuri, angalau tukapata mshindi mechi moja ya kushinda, na tunatumaini imebaki mechi moja tu ya Angola na sisi siku ya Jumamosi. Kama ikitokea tumepata nafasi hiyo, tunamuomba Mwenyezi Mungu ya kwamba tupe angalau tufute aibu kwa kupata ushindi wa kuishinda Angola. Ikishindikana basi atusaidie angalau mchezaji mmoja, tutakumbuka kwamba AFCON 2019 tuliuza hata mtu huyo mmoja. Lakini ili tuende vizuri, tufanye vizuri, jamani wa Tanzania, tukubali kuanza kuwekeza kwenye mpira mapema. Na sisi mpira tunafanya kama ni starehe. Jamani, mpira ni pesa, mpira ni ajira, mpira ni uchumi. Ukiongeza mbali zaidi wanasema mpira ni utalii. Asanteni sana.
Mheshimiwa, lakini kuna malalamiko ya baadhi ya watu wanasema kwamba kocha amechangia jana kuhusiana na timu kufungwa na timu ya Uganda. Labda hili kuna ukweli ndani yake?
Ndio maana nasema mkishafungwa mambo yatakuwa mengi tu. Simuona hata ndugu zetu kule Morogoro kule wanalalamika chakula kina wanakula mapema, wanaenda uwanjani. Ukishafungwa malalamiko yatakuwepo tu. Kwa hiyo haya mambo haya ili tuweze kuyaondoa yote, lazima tuhakikisha kwamba tunawekeza mapema, tuwe na academy nzuri.
Kila mkoa.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam anapenda kuwatangazia muhula mpya wa masomo utakaoanza Januari mwaka 2019 kwa level 2 certificate katika kozi za IT, Business Administration, Front Office pamoja na Hotel Management. Kozi hizi ni maalum kwa wale ambao hawakuweza kupata alama za kuwawezesha kujiunga kupitia mfumo wa NACTE. Nenda ujiunge na kozi zinazofundishwa kwa njia ya vitendo na zenye fursa kubwa ya ajira. Pia wana kozi fupi za kompyuta, TV na radio production pamoja na umeme. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. Pia unaweza kutembelea website ya KITM www.kitm.ac.tz. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.